Sister vipi?
Poa.
Mambo vipi lakini?
Salama.
Mzee Nyani?
Naam.
Habari za hapa baba vipi?
Habari za hapa ni nzuri tu. Vipi za huko mwanangu?
Ah, huko hatujambo. Mnaendeleaje kwa familia nzima nini?
Tunaendelea hapa vizuri tu mwanangu.
Ndio baba.
Salama tu.
Ah. Sawa mzee wangu. Bana mzee. Naona sisi hatuna muda wa kupoteza katika familia hii.
Sawa sawa.
Tumeona tu leo tuje tutoe taarifa katika familia yako baba. Tulikuwa tumeleta posa kwa ajili ya uchumba wa Vero. Nahitaji.
Sawa sawa.
Tumeona kuja kutoa uchumba itakuwa ni jambo jema sana katika familia hii.
Ah, kwa hiyo mlikuja kutoa kama taarifa tu au uchumba au?
Yeah, tumekuja kama kutoa taarifa mzee, ili baadaye tunakuja kuchukua mke wetu, tunaondoka naye na mali zenu tunawapatia mzee. Ndio baba.
Aya, hamna shida mwanangu, hakuna shida hapo.
Ndio baba. Sawa.
Veronica.
Be.
Unawasikia hawa wageni wako?
Ndio.
Kwa hiyo hawa wanasema wanakuja kutoa posa hapa, wanakutaka wewe ukawe ndani kwenye familia yao. Sawa.
Lakini baba, hivi baba, unaonaje mkiniacha kwanza nikapumzika? Yaani kifo cha mama tu kimetokea juzi juzi hapa. Leo hii niolee baba. Baba siwezi.
Kwa hiyo mwanangu, utalia mpaka lini? Tena na baraka inakuja hapa nyumbani. Kwa hiyo ukitaka kuolewa mwanangu, sasa hivi jiangalie umekuwa. Si umeona, si utaolewa.
Sitaki baba. Nimesema sitaki kuolewa na sitaki. Na sitaki. Nasema sitaki baba kuolewa, sitaki.
Kwa hiyo
Oa. Misumali hiyo. Niambie.
Oa.
Misumali.
Oa, unipe mchongo mwanangu.
Michongo yenyewe ndo iko hivi, nisikilize kwa makini, kwa makini ese.
Oa, nimekusikiliza. Hebu nipe michongo bana.
Sasa sikiliza sasa kwa makini, michongo yenyewe ndo iko hivi. Kuna dili mwanangu limetokea la kukaba tu watafuta hata buku mbili, si unajua tena yule boss kati kibabu.
Oa. Oa, tunachinja.
Ah, lazima ile inachinjika kishenzi, yani si unajua tena si watoto wakichiwa lazima ile ndo inachinjika vizuri sana. Sasa sikiliza sasa.
Oa.
Inabidi twende vichocholoni.
Oa, hatuchelewagi.
Tukafanyeje? Kufikia saa 12 la jioni lazima tumepata hata kabuku mbili eti. Ai.
Tukale.
Oa, chuma ile.
Oa, pitia huku na mimi nipitie huku. Tutakutana huko huko. Oa.
Aise babu.
Mi mzigo huu hapa babu, nimepola.
Wasikilize, nisikilize ile hapa damu la kimalika, la kimalika babu.
Oa, wewe umepola. Hebu leta hapa.
Kiangalie chombo hicho babu.
Oa, password unaifahamu?
Babu, Mambo hatajua boss babu, tupige simu kwa boss.
Hebu piga simu babu tu, mimi nimekaba hii mwanangu.
Wasema nini babu? Sasa mambo gambo gani utapeleka wapi? Fanya kitu kimoja fanya kitu kimoja. Na hicho na unampeleka mama nani hicho?
Au hili.
Ile gomi natakiwa tumfelishie mshikaji, yani tumpigie chap aje yani.
Mpigie chap.
Tulia hapo.
Hiyo mwanangu ina sauti.
Tulia hivyo. Hebu tulia basi, tulia hivyo hivyo.
Utakutwa hapa.
Oa hey. Wa babu, kuna mchongo yani umetiki huko kufa. Fanya basi fast hapo tukute. Pale pale pa siku ile mbona yumba bosi, fanya basi utuletee, si tumewamba kishenzi. Leta hata njoo na buku hata mbili hapo, si tutembee hivi.
Poa poa.
Kaka.
Yeah.
Sio ndo nani yule msanii nani yule msanii mkubwa yule nani?
Diamond Platnumz.
Ndo yeye. Sasa jamaa.
Ana trend sana hapo Tanzania huyo.
Ah, kudadeki amegonga hiyo kudadeki balaa sana kaka.
Simba la Masimba Dangote.
Alafu kweli kabisa.
Namkubali sana jamaa huyo.
Unasikia?
Eh.
Hebu ende kusokosa kwa wasanii wakubwa kubwa tukupata ingawa huko nani nani huko hivi hip hop wanakubali.
Chege.
Kuna Kontawa hivi.
Oh.
Kuna Dunga Mawe na
Ya, kutoka Mzee Nyani. Na mtoto mkali sana ambaye nilikwambia kwamba nataka shemeji yako nini.
Ah, yule white white yule hivi. Namuona yule white white yule.
Yeah, white miss fulani hivi nini.
Ah, kudadeki mtoto yuko mkali yule. Utamweza kweli?
Ah, lazima azame watoto akishua tena.
Au sio?
Yeah, sisi mataita bana.
Hakika. Hakika nakubali.
Pesa zipo, jumba lipo.
Sawa kabisa. Sawa sawa.
Sasa nini siku kingine?
Kweli kweli. Lakini mimi niko tayari kwenda, lakini vipi nyama za kuku zitakuwepo kuna? Unajua mimi mwanzo napenda sana kula kula nini nimetokea mjini.
Ah, unapenda sana kula mdogo wangu na wewe. Lazima wachinje nyama. Sasa kwa nini wasichinje nyama bana?
Au sio?
Hey.
Hakika kabisa kaka.
Lazima tule nyama tusiwakilima nini?
Lakini kaka, baada ya kuondoka tumshirikishe dada yetu hivi tunaondoka, tumwage dada, sisi tunaondoka tunaenda sehemu fulani, tukache nyumbani hapa, andae mazingira kama ya msosi msosi.
Ndio. Kuona maanisha tumshirikishe sio?
Tumshirikishe dada yetu, tumuite. Unaona? Aje tumwambie dada, sisi tunataka kuondoka tuenda sehemu fulani.
Oh. Basi sawa, unaweza ukamuita pia tukamwambia.
Sawa. Idaya. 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 Njoo.
Kaka nakusikiliza.
Kuna kitu kimoja nimepanga hapa.
Kitu gani hicho?
Kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba mimi nishakuwa kaka yenu saizi. Hapa nimejenga mjengo mkali, tuna pesa na tuna kila kitu, lakini kaka yenu sina mke. Kwa hiyo imefika tamati na hatimaye tuende kwa mzee Nyani tukaweke posa ili kusudi nikuletee wifi hapa nyumbani.
Aisee, kwa hilo kakaangu umetengeneza la maana sana.
Ndio.
Maana mimi mwenyewe kazi za ndani zishanichosha kama unavyojua tu.
Ah, kweli?
Kwa kaka, mnaenda nyie wote wawili au?
Nitakuwa niende na mdogo wangu Paulo.
Na mimi nataka niende kaka.
Ah, mna usijali. Tukuletea taarifa sawa?
Ila sio hivyo kakaangu.
Hamna mdogo wangu, tutakuletea taarifa zetu.
Haya poa, mimi nitawatakia safari njema.
Haya.
Haya.
Basi poa, tunaweza tukaenda.
Tuweze kwenda.
Laptop si tunaweka kwenye kabati hapo.
Sasa niweke kwenye kabati.
Oa.
Wapi sanga mwanangu, mbona mnazingua wapi?
Ile ile babu hatujazingua, lakini tuna mzigo wa maana yanatapanyula tambula na Kimarekani asikia mchongo.
Wapi mwanangu zaka, leta zaka hapo. Wapi mwanangu? Oa zaka wapi mwanangu, time tuna time off hapa mwanangu, wapi?
Mchongo huyu hapa mchongo panyu bado mpya.
We vipi mwanangu? Mbona kama chuma cha mpenzi wangu hiki mwanangu, password hii hapa najua kabisa mwanangu.
Wa tumesha timba, tuondoke.
Oa mwanangu, hebu poteni bwana wapi? Oa ndani.